Ni Babu kwa sababu no party leader position, no negotiation. Babu decline kabisa. Achana hizo vitu za nini party, sijui ati upatiwe secretary general. Yeye wanaleta division ya wewe na Sifuna. Hapo hivyo hakuna kukubaliana. No party leader position, no negotiation at all. Shikilia.
So, ODM through a letter wameoffer Babu Owino a position kukuwa party secretary general wa ODM. And then through a reply, I think via X, Babu Owino amesema kwamba yeye bado he is not lowering his standards, yeye anataka kuwa party leader wa ODM. Secretary General wa ODM kwake bado ni Edwin Sifuna. So amesema kwamba hiyo position yenye ODM party inamuoffer hiyo ya party secretary general wa ODM yeye hataki, unless anaweza kuja kama wanataka kuongea akuwe party leader, hiyo position yenye Oburu Odinga ako. Things are boiling. We don't know why ODM is really in need of Babu Owino so much. Si walisema wametosheka, hawataki watu wengine, kama wanataka kutoka party watoke. Anyway, let's see what's going to happen next.
Okay, welcome ladies and gentlemen. Mambo yazidi kuchemka. This is the collection of the videos. So tazama jinsi mambo yanazidi kuchemka hivi. I think it was yesterday, kikundi cha ODM kinachoongozwa na Oburu Odinga aliandika barua. Do you know what? Aliandika barua inayosema hivi: Babu Owino, come to our team, then you will be SG, Secretary General of ODM. Watch, then I will come for more reaction. But remember to subscribe tafadhali, popote ulipo tu subscribe. Usione tu video na uende, please. Subscribe tu.
Rais William Samoei Ruto, Mr. Speaker, venye tunaongea hivi, ilikuwa nafaa sasa shikwa. Ruto mwenyewe sasa hivi ilifaa kuwa jela. Kama anajua mwenye mirape mtu akaua, anafanya nini kama rais sasa nje? Kama anajua ule mwenye alipeleka watu River Yala na hajaenda pale ashike ule mtu, anafanya nini kama rais sasa? Tutasonga mbele yaje kama Ruto anajua Gachagua alikula mtu akaua huo mtu na yeye ndo anatuongoza? Rais mgani sasa? Ruto mwenyewe anafaa ingie jela kwanza. Gachagua mfuate huko jela. Matiang'i mfuate huko jela. Venye walikuwa wanafanya hizo vitu wakuwa hivyo, wafuatane huko jela wote. So Ruto mwenyewe usitu convince ati Gachagua amekuwa amekula msichana wa mtu hadi akaua. Na wewe bado unawacha Gachagua bado anapanda juu ya gari na campaign, wewe pia unapanda juu ya gari na campaign. Waluhya nyinyi. Hizo ndio sera mnauziwa huko. Alafu nyinyi pia mnapiga makofi, Waluhya wanapiga makofi.
Hiyo ndio maendeleo.
Ati Gachagua alikula mtu akaua. Umejua hii anajui. Waluhya wanapiga makofi. Nyinyi mnakaa aje? Nyinyi Waluhya mnakaa aje? Kitu kama hiyo Ruto hawezi sema huwa Jaluoni. Akijaribu tu Gachagua aliua. Alikula akaua. Gari yake mawe tu. Sema hiyo kitu kwa Wajaluo unaona. Yaani udanganye Waluhya huko. Hiyo kitu fanya nimedharau Waluhya sana. Ati Waluhya wa Bukusu. Sera yenu yenye mnauziwa, badala mletewe maendeleo ya barabara, nyinyi sera yenu venye Gachagua alikula msichana. Nani hajawahi kula msichana?
Vile mwingine amenona.
Hiyo kitu by the way imeniuma sana. Mr. Speaker, nikienda kwa chama ya hii kitu ya Winnie. Hakuna mtu mjanja mkora kama William Samoei Ruto. Alijua Mama Ida party ya ODM ni yake. Akamzima na kazi kubwa hata kushinda za Ruto. Akampea kazi. Akaona Winnie pia atatokea. Winnie ndio hii sasa anaenda kupewa kazi. Aya, OBURU mwenyewe alijua anaweza kusema hii kitu ni ya ndugu yangu, hii party ni ya ndugu yangu. Ashapewa huko, yeye ako juu. Anakula na rais pamoja. Mwenye anaenda kupata ile kazi next ni Ruth Odinga, ambaye ni tena ni nani? Sisi ya Raila pale. So hii chama ya ODM, ODM naye ishaisha ndugu zetu. Usitarajie kusimama na chama cha ODM. ODM ina speaker penye imefikia. ODM naye imekufa. Sasa hii ni independent. Mmoja hapa ni independent. Asante sana Mr. Speaker.
I'll answer Winnie's issue with a story that is told about a turtle that had a kingdom. So there's a person who went close to a pond where the turtle was the king or the queen. So the person told the turtle that, do you believe that there is a bigger kingdom than the pond that you are at? And the turtle said that this kingdom is the biggest. There is no any other kingdom.
And if you show me another kingdom, I will give you my kingdom. Then the person led the turtle into an ocean. So initially when the turtle was swimming, it was knocking the walls of the pond because the pond was small. Then when the turtle was put inside the ocean, it started swimming and couldn't reach the end of the ocean as it was doing to the pond. Then the turtle said that indeed, there is a bigger and a better kingdom than where I was. So I would like to tell Winnie that she's bigger than the pond where she's going. She should join the ocean. And
Okay, turudi kwenye uchambuzi wetu, na ikiwa ni mara yako ya kwanza kukutana tu na mimi huu weusi wangu, so subscribe tu tafadhali, nawapenda sana, subscribe tu kisha mengine niachie. Edwin Sifuna, Babu Owino, James Orengo wamnyima Oburu Odinga usingizi. Wanazidi kufanya Oburu Odinga awe kwa wakati mgumu sana. Jana kuna barua imeandikwa, sijui kama umepitia hiyo barua inayosema hivi: Babu Owino, njoo kwa kikundi chetu kisha tutakupea uwe Secretary General. Babu Owino naye akawajibu akawaambia, mimi sitaki kuwa Secretary General, mimi nataka kuwa kiongozi wa chama. Kisha Secretary General sio mwingine wala ni Edwin Sifuna. Then baba before akufe aliita Edwin Sifuna Babu Owino, akawaambia kwamba Babu Owino ndio kijana wangu mkubwa atakayevaa kiatu changu, na wewe Edwin Sifuna hata utakuwa chini yake. So hayo mambo yanazidi kumwendea Oburu Odinga vibaya zaidi, yaani inamwendesha kama pikipiki iliyoibwa, hajui afanye nini, atende lini. Inampeleka mbio kama mvua ikinyesha, maji yakiteremka kwenye mtaro. Date 27 I think this month, kuna mipangilio ambayo imewekwa hivi kwamba wanaenda kuchagua SG, Secretary General wa chama, na wameomba watu wote wakuwepo, ikiwemo Babu Owino, James Orengo, Edwin Sifuna. Edwin Sifuna na kikundi chake naye wamekanusha, wamesema hivi, that day tutaenda Narok, na wanaomba Winnie Odinga ajiunge nao kule Narok. Je, Winnie Odinga ataenda Narok ama ataenda kwenye mkutano utakaoandaliwa na babake mkubwa? Kwa sababu jinsi mambo yanazidi kumwendea, ameshindwa afanye nini. Na Edwin Sifuna, yes, anaweza kuwa na ile tamanio la kusema kwamba wacha nirudi kwenye chama cha ODM, but kitu ambacho kinamzuia, wacha nikwambie, ni ground. The way ground inamsukuma ndio inasababisha ama inafanya hashindwe ataenda kwa njia ipi. That guy, by the way, wacha niwaambie tu, huyo mtu pia Edwin Sifuna pia ako kwa njia panda. Wacha nikwambie pressure ambayo huyo jamaa ako nayo. Edwin Sifuna kuna pressure ya James, not James Orengo, Oburu Odinga anamshurutisha each and every time. Ako na pressure ya William Samoei Ruto, ako na pressure ya aliyekuwa naibu president Rigathi Gachagua. Hawa watu wote they need that guy. Yeah. Na si yeye peke yake, kuna watu wawili kila mtu anawaandama, Edwin Sifuna and Babu Owino. Unaona those two guys, kila mtu anatamani hao watu wakuwe upande wao. Tuanze na aliyekuwa naibu president Rigathi Gachagua.
Rigathi Gachagua anaomba each and every time apate tu kujiunga na group ya Edwin Sifuna. William Samoei Ruto anatamani sana Edwin Sifuna ajiunge naye. Oburu Odinga ndio sasa zaidi, kwa maana anajua asilimia kubwa inaenda kumtoka. Na kuna jamaa ameongea TikTok akasema kwamba hivi sasa jinsi tunaona ni kama ODM inaenda kuchukua mkondo mwingine, na sio ODM peke yake. Mimi nasema kwamba siasa za Kenya zinaenda kuchukua mkondo mpya kabisa, na mtakuwa surprise kuona watu ambao watachaguliwa sio wale ambao mlitarajia. Subscribe tu kwanza, then tuendelee. Mambo yamekuwa mazuri, mpendwa mtazamaji. Subscribe tu then tuendelee. 2027 imefika. Pressure kwa Edwin Sifuna ni kwamba afike kwenye ulingo. Afike kwa debe. William Samoei Ruto yeye ni automatic ako kwenye debe. Tukiangalia Fred Matiang'i anasema mpaka kwenye debe. Nani mwingine ako pale kumsumbua William Samoei Ruto? So ili swala si rahisi, na ndiposa unaona kwamba hata Oburu Odinga anatamani Babu Owino na kikundi chake wajiunge naye. So Babu Owino ataelekea wapi? Sifuna ama Oburu? Thank you for watching me until we meet again in another video.